Yes, karibu katika mfumo wa MazaoHub na tunaendelea na session zetu kama kawaida za kufanya presentation ya mfumo, lakini pia kujaribu kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo unaenda kuelewa mfumo ya katika siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi ya kumsaidia mkulima au kufanya msaada wa kufanya crop collection. Utakumbuka katika engo ile ya kwanza au katika ile nani yetu ya kwanza, presentation yetu ya kwanza ya farmer and farming, tulikuwa tunadili zaidi na quality and productivity kutoka kwa mkulima, na katika ile tuliona tulijaribu kudiscuss kwa kirefu kuhusiana na zile good agriculture practice ambao ni day to day activity kwenye shamba la mkulima. Na katika kipengele chetu cha mwisho kwenye ile tulijaribu kuangalia jinsi gani ambavyo tuna manage, jinsi gani ambavyo huwa tuna manage hizi storage. Na storage tulizozidiscuss kule zilikuwa ni storage ambazo zinafanyika kwenye shamba la mkulima. Sasa tunaenda kuchukua ile storage iliyoko shambani mwa mkulima na kuweza kuimove kwenye small collection center za wilaya, za kata au za vijiji, lakini pia tuweze kuzimove kwenda kwenye zile collection kubwa za serikali au off-taker. Sasa katika mfumo wetu ulio hapa utaona kuna menu ya crop collection, kuna menu ya crop collection. Of course hii menu ina vitu vingi ambavyo tutaenda kudiscuss moja baada ya vingine kwa siku ya leo, lakini vingine ni kwa sababu hii ni kwa ajili ya contract farming, kwa hiyo tunaweza tusividiscuss kwa leo, tukatafuta sehemu nyingine ya kudiscuss. Kwa mfano top up ya operator, top up ya collection, reverse ya collection center na nini. Hiyo ni kwa ajili ya contract farming. Kwa wale off-taker ambao wanafanya contract farming, wanajaribu kuwakopesha, kuwasaidia wakulima in one way or another ili waweze kuzalisha vizuri na baadaye waweze kutumia mazao yao kwa ajili ya mambo mengine. Sasa kwa mfumo wetu sisi tunaanzia na eneo la kumanage wilaya. Wilaya ndio eneo ambalo tumeona as a center starting point ya kuanza collection ya mazao, na hapa tuna menu ya create a new district, lakini kila district lazima iwe associated na region. Kila district lazima iwe associated na region. Kwa hiyo tuta manage mikoa, lakini tuta manage wilaya, lakini hizo wilaya zetu lazima ziwe accompany. Hii hapa ni jina la wilaya, na hii ni kama hiyo wilaya ambayo unaisajili ina union levy, kama ina charge levy yoyote ambayo ni ya union ya ushirika, basi tuna nani. Na moja ya matumizi ya union levy ni kwa ajili ya zile wilaya ambazo zina AMCOS, sababu AMCOS na zenyewe zinahitaji kujiendesha, ndo na union levy. Sasa tukiendelea baada ya kusajili ya wilaya, kingine ambacho huwa tunakisajili hapa ni kuweza kuzijua, ni kuweza kusajili operators. Sasa operator anaweza akawa either a person au akawa ni entity au akawa ni government personnel, lakini activity kubwa ya operator kwa upande wetu ni yule mtu ambaye anasimama kwa ajili ya kusimamia kwa niaba ya collector ili aweze kufanya collection ya yale mazao. Lakini pia operator is just an informer ambao anakuinform uweze kujua katika center fulani au katika kijiji fulani kuna kiasi gani cha mazao au katika ghala fulani kuna kiasi gani cha mazao ambacho kimehifadhiwa pale. Ndio advantage kubwa ya operator. Sasa kama nilivyosema kwamba operator anaweza akawa either ni entity au akawa ni person. Kwa mfano na sajili operator wangu hapa naita ni Emma Logistic kama operator, address ni Dar es Salaam. Huyu ni operator wangu, naweza nikamsajili kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukasajili operator wengi kwa kadiri uwezavyo kuendana na eneo lako la kiutawala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tumefikiria kila operator awe binded na wilaya, lakini katika some of research iliyofanya kwa makampuni ambayo tumefanya nayo kwenye crop collection, tulikuja kugundua kwamba operator mmoja huwa ana bypass zaidi ya wilaya moja. Kwa ndio maana Hatujambind na wilaya. Lakini kitu kingine ambacho unakifanya kwenye crop collection ni usajili wa collection center. Collection center is a small warehouse ambazo zipo kwenye maeneo ya wakulima, na hizi warehouse ambazo ziko kwenye maeneo ya wakulima zinaweza zikawa either owned by a government, zikawa owned by a village, owned by AMCOS au owned by a private person. Kwa sasa ili tuweze kufanya collection kwa uzuri, basi ni lazima tuzifahamu hizi warehouse ambazo zinafanya collection kwenye zinahifadhi mazao kwenye maeneo ya wakulima. Kwa hii ni menu ya kusajili warehouse, na hapa tunaipa ni warehouse name. Kwa mfano warehouse name yangu inaita ni Ujuzinet Storage, inaita ni Ujuzinet Storage Limited. Hii ni warehouse, sawa. Lakini hii warehouse tunaiterm kama storage. Lakini nani operator atakayehudumia, labda tunaassume ni ABG Business Group. Lakini pia tunafanya decision kama hii collection center ambayo tunairegister hapa kama ni just a temporary collection au ni main collection center. Main collection center maana yake ni yale magodauni makubwa sasa ambayo ndio yanafikiwa kwa mwisho kwa ajili ya usajili wa nani. Kwa tuna assume it's just a small collection center, na hapa itatuambia iko wilaya gani, kwa nita select wilaya. Kama hii warehouse iko under AMCOS, basi nitataja AMCOS yangu, ambayo ina manage. Kama haipo kwenye AMCOS basi tunaachana nayo. Kwa lengo la hii hapa ni kuweza kuidentify zile warehouse, lakini tunaangalia sababu sometime wilaya wanaweza wakawa na sheria ya kuchaji union levy, lakini kwa sababu hii iko under AMCOS, AMCOS yenyewe inaweza ikasema sisi hatuna union levy, kwa maana yake tuna exclude union levy from the level of AMCOS. Kwa hiyo hiyo ndo module yetu ya kusajili warehouse. Ukija hapa utaona Ujuzinet Storage imesajiliwa, lakini haina balance yoyote kwa sababu bado hatujaanza collection. Yes, kingine ambacho ni sehemu ya setting kwenye mfumo wetu ni stock list, ni stock list. Stock list ndo zile yale mazao ambayo majina ya item au inventory tunaozikusanya. Kwa mfano naweza nikasema kule nina soya na beans, kwa hapa naweza nikasema labda ni ngano, nasema ni ngano. Stock list yangu bei yake ya kuuzia labda 2300, unit yake ni kilogram. Kama hii just as mention, ili tuweze wakati tunafanya stock control basi tuweze kuconsider hizo variety, tuweze kuconsider hizo variety. Utaona ngano yangu imeingia kwa 2300 hivyo yeah. Sasa baada ya kudefine hivyo vitu viwili, kitu kingine cha muhimu ambacho pia tunatakiwa kukidefine ni levy control. Tunajua kwenye kulima au kwenye mazao ni lazima kuna levy za serikali, levy za vijiji, levy za wilaya ambazo mara nyingi huwa zinalipwa wakati movement ya mazao inapokuwa inafanyika. Sasa ili tuweze kuwa na control vizuri ya kumanage levy, ni lazima tuwe na levy control. Sasa hii ni fomu ambayo tumetengeneza kwa ajili ya levy. Hapa tunaweza tukasema ni aina gani ya levy, labda ni community levy. Charge yake ukisema fixed maanake kama ni shilingi 100 maanake ni 100, kama ni 2% maanake ni 2%, kama ni 100% basi ni 100%. Yeah, hiyo ni charge, lakini the option au ni lazima pia unaweza ukaiseti, nimesema ni fixed shilingi 100 kwa kilo, maanake kila kilo moja basi tuna deduct levy ya shilingi 100, tuna deduct levy ya shilingi 100. Kingine ambacho tunakidiscuss kwenye hii engo, kingine ambacho tunakidiscuss kwenye hii engo ni kuanza sasa kufanya stock control kwenye level la magodown yetu. Tunaanza kufanya stock control kwenye zile collection center, sio main center, kwenye vile vituo vidogo vidogo Ya ukusanyaji wa nafaka, ndio tunapoanza stock control. Sasa kinachofanyika hapa ni kwamba tuliassume kwamba mkulima lazima atahifadhi mazao kwenye maghala madogo madogo ya wilaya, alafu baadaye hayo maghala aidha ni ya AMCOS au ni ya watu binafsi, watakuwa yanasafirisha kuja kwenye maghala yetu makubwa. Lakini kama mkulima ataleta mazao kwenye ghala moja kwa moja, kwenye stock movement pia tumeweza kumwezesha mkulima aweze kuja kuuza moja kwa moja. Sasa kinachofanyika hapa ni nini? Moja, lazima umfahamu operator wako. Operator atakwambia store zake, yaani ukichagua operator automatically atakuletea store zake, sawa. Kwa huyu hapa ni operator wako, sawa, na hii ni store. Sasa mara nyingi sasa tunakupa balance unapo select store tunakupa balance ya hiyo store instantly kwa sasa ni kiasi gani, ni kiasi gani. Hii ni tarehe ambayo tumenunua haya mazao na hii ni reference number yetu ya ununuzi wa mazao, sawa. Mazao yetu hapa tunayonunua labda ni mahindi, kilo ambazo itakuletea na ile bei yake ya kununuliwa. Kilo ambazo tunanunua labda ni 10, na hii hapa ni kama ina kodi au haina kodi. Kwa baada ya hapo tunaweza tukaadd stock yetu kwenye